Wafanyakazi oye! Mshikamano! Asanteni. Mheshimiwa mgeni rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika na Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bwana Tumaini Mhokya, Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania, Mheshimiwa Jenista Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Waheshimiwa mawaziri wote, wabunge, Mheshimiwa John Mongella, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, na waheshimiwa wakuu wa mikoa na wilaya mliopo hapa, viongozi wa dini, ndugu wafanyakazi, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nina uhakika itifaki imefuatwa, japo kuna wengine wanisamehe nimeshindwa kuwataja kwa sababu sina uzoefu huo. Mei Mosi oye! Mei Mosi oye! Waajiri oye! Kwa niaba ya waajiri wote Tanzania, napenda kuchukua fursa hii kuwasalimu wafanyakazi wote kwa salamu yetu ambaye tumefundishwa na Mheshimiwa Rais, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli kazi inaendelea, sio tu iendelee, basi inaendelea na tutauhakika kwamba itaendelea. Kimsingi siku hii ni ya muhimu sana, hasa tunapojumuika dunia nzima kuadhimisha siku ya wafanyakazi duniani kwa mwaka huu 2021. Tunasema hongereni sana. Kupitia tukio hili tunapata wasaa wa kutambua mchango wa wafanyakazi katika kukuza uchumi na maendeleo kwa ujumla na kubuni fursa za ajira ili kuboresha maisha ya Watanzania. Pia napenda kupongeza kwa dhati kwa uongozi wa Shirikisho la Vyama vya nchini TUCTA kwa kuendelea kudumisha ushirikiano wetu kama wadau muhimu sana katika mfumo wetu wa utatu. Nitoe pia shukrani za dhati kwa mwaliko wenu kwetu sisi waajiri, lakini pia kwa kuendelea kushirikiana nasi katika mambo mbalimbali yenye lengo la kuleta maendeleo katika ulimwengu wa kazi na ajira. Kwa kipekee kabisa niungane na uongozi wa TUCTA kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kuwa mgeni rasmi na kukubali kushiriki katika maadhimisho haya ya mwaka huu 2021 yaliyobeba kauli mbiu isemayo maslahi bora, mishahara juu, kazi iendelee. Kauli mbiu hii imekuja kwa wakati mwafaka, maana sisi tunaamini kuwa ili kukuza uchumi na kuongeza tija ni lazima kuhakikisha maslahi ya wafanyakazi wetu yanakuwa bora ili waweze kuongeza uzalishaji katika utendaji wao wa kila siku na hatimaye kuimarisha uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, kwa niaba ya waajiri nchini, napenda kutumia fursa hii kukupongeza kwa mara nyingine kwa kuapishwa kuwa rais wa awamu ya sita na wa serikali ya Jamhuri ya Muungano kufuatia kifo cha mpendwa wetu wa awamu ya tano, mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe John Magufuli, kilichotokea mnamo tarehe 17 Machi 2021. Pamoja na kuondokewa na kiongozi wetu huyo ambaye hakika ulifanya naye kazi kwa mafanikio makubwa wakati huo ukiwa makamu wake, waajiri tunapata faraja na kuvutiwa mno na dira ya mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wako, hasa kwa msimamo kuwa utadumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mengine mapya, na kwamba hii kimsingi ndio dhana na maana halisi ya salama yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania iweze kuendelea. Waajiri tunasema kwa hakika kazi inaendelea na itaendelea. Sote tunakumbuka mnamo tarehe 22 Aprili 2021, Mheshimiwa wetu Rais wakati akihutubia Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma, pamoja na mambo mengine, ulitaja vipaumbele kwa miaka 5 na kuahidi kuwa utachukua hatua madhubuti za kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini ili kuivutia sekta binafsi kushiriki vizuri katika shughuli za kiuchumi. Naomba kunukuu sehemu ya hotuba yako. Kama mnavyofahamu, ili sekta binafsi iweze kushiriki vizuri, hatuna budi kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara nchini. Nchi yetu imekuwa ikilalamika kwa kutokuwa na mazingira mazuri ya kibiashara na uwezeshaji, ikiwemo kutokuwa na sera zisizotabirika, utaratibu wa kodi usio na utulivu, urasimu mwingi katika kutoa huduma kwa wawekezaji na matatizo mengine ambayo yanakwamisha ustawi wa biashara ya uwekezaji. Kwa dhati kabisa nakupongeza Mheshimiwa Rais wetu, hasa kwa kukemea jambo hili la urasimu hadharani, kwani ili kujenga uchumi wa viwanda ni lazima kama taifa tutengeneze mazingira rafiki ya uwekezaji, kwani tusipofanya hivyo swala la kuongeza tija na pato la taifa litabaki kuwa ndoto, hata ikizingatia ukweli kuwa ili kuweza kupambana na umaskini uchumi wetu unatakiwa ukue angalau kwa 8% kwa mwaka. Kama ulivyoeleza Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yako bungeni, ni kwamba Tanzania nayo imeathirika kiuchumi kutokana na dunia kukumbwa na janga la korona, ambapo kiuhalisia takwimu zinaonyesha kwamba chumi nyingi duniani zimeshuka, ambapo pia uchumi wetu umeshuka kutoka 6.9% hadi 4.7. Pia tunakupongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa uamuzi mzuri kuiweka Wizara ya Uwekezaji chini ya uangalizi wa Waziri Mkuu. Nasi waajiri tunaamini kuwa hatua hii itasaidia kurahisisha utaratibu wa pamoja kwa ukaribu na kuondoa urasimu wa masuala ya uwekezaji. Kwa upande mwingine, waajiri tunakupongeza pia kwa kuona kuwa serikali ya awamu ya sita inakusudia kufanya maboresho makubwa kwenye eneo la biashara na uwekezaji, hasa katika kutekeleza kikamilifu mpango wetu wa kuboresha mazingira ya biashara nchini, ambayo ndio kiini cha kuongeza nafasi za ajira kwa Watanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, pamoja na juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali katika kuhakikisha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji yanakuwa bora, basi waajiri nchini wameendelea kukumbana na changamoto nyingi, hasa katika maeneo mbalimbali kama vile mrundikano wa kodi. Mrundikano wa kodi bado umekuwa ni tatizo. Kwa hiyo tunaiomba serikali yako ifikirie ni jinsi gani itakavyoweza kutusaidia katika hilo. Bado tunasisitiza Skills Development Levy SDL, ambapo tozo hiyo imeendelea kuwa kubwa kwa 4%, sio tu kwa Afrika Mashariki bali dunia nzima. Tunaamini kuwa serikali yetu ni sikivu mno, na hivyo hatuna shaka kuwa utafuatilia suala hili kwa kupokea ushauri wetu kuhusu namna tunavyoweza kuziba pengo tozo ili ishuke mpaka 2% kulingana na mapendekezo ya waajiri tuliotoa tangu awali. Lengo letu ni kupunguza gharama za kufanya biashara ili kuvutia uwekezaji zaidi ndani na nje. Ikumbukwe kuwa takwimu zinaonyesha kuwa wakati tozo ya kuendeleza ujuzi mahali pa kazi nchini ni 4%, Kenya ni 2% na si kwa sekta zote, wakati Uganda, Rwanda na Burundi hawana tozo hiyo. Chama bado kinaendelea kuiomba serikali yetu kuirudishia mamlaka ya mafunzo ya ufundi stadi VETA kwenye wizara inayohusika na masuala ya ajira, kwa sababu masuala ya ufundi stadi ni masuala yanayohusiana na soko la ajira moja kwa moja, ambapo vyama vya wafanyakazi na waajiri wanapata mahali pa kukutana na kuweza kuzungumza na sio Wizara ya Elimu, na tunaamini kwamba kwa kufanya hivyo itasaidia sana ukuaji wa ufundi stadi kuliko ilivyo hivi sasa. Tukichukulia maanani kwamba sasa tunaenda kuanza bomba la mafuta, tutahitaji hizo skills za ufundi katika sehemu yake. Bado tunasisitiza sheria za kazi.
ili zifanye kupitiwa ziendane na wakati ambao upo kwa sasa. Pia tunaiomba serikali yetu kupitia upya sheria na utaratibu za ajira kwa wageni. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba uendelee kuikumbusha serikali ombi letu la kuweka uwiano katika michango ya mifuko ya fidia ya wafanyakazi WCF, ambapo sekta binafsi tunatozwa 1% ya payroll nzima na sekta ya umma ni 0.5 ya mshahara unaolipwa kwa mwezi. Pia tunaipongeza serikali kwa kuondoa tozo mbalimbali za OSHA. Hiyo hatuwezi kuisahau. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Waajiri Tanzania tunaendelea kukamilisha kuhamasisha waajiri kuwekeza katika usimamizi mzuri wa rasilimali watu kwa pamoja. Hivyo tunafanya wanagenzi na tunaomba waajiri wengine wafuate sera hiyo. Waajiri tuko tayari kushirikiana na serikali ya awamu ya sita hasa katika kufanya mapitio ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na kufanya marekebisho katika mitaala iliyopo ili kuelekeza kwenye kutoa elimu ujuzi kulingana na mazingira ya soko ya ajira. Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, kwa kumalizia nikushukuru sana wewe binafsi kwa kuwepo leo. Niwashukuru wafanyakazi wote kwa jitihada zao kubwa kabisa na niwatakie siku njema. Nawashukuru kwa kunisikiliza.